Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Zinamshambulia Mwijaku kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku baada ya Mwijaku kusema kwamba msanii ghali na tajiri kwa ukanda huu wa Tanzania ni Harmonize na meneja wake Nguli Jembe ni Jembe.
Yep.
Akasema kwamba nasikia kuna mtu katoa bukubuku huko na kelele kibao. Anasema hakuna pepo ya hivyo, nyau wewe, pesa ya dhuruma haitolewi zaka.
Ah,
So huyu Mwijaku manake ni kama vile anamponda Diamond kwenye kitu ambacho amekifanya siku ya jana cha kutoa chochote kitu kwa Waislamu wenzake.
Diamond alichokifanya mkono wa Idi. Okay. Yep.
So huyu Mwijaku anasema kwamba pesa ambayo Diamond jana aliweza kuitoa ni pesa ya dhuluma, hivyo haitolewi zaka, haitolewi zaka.
Yeah. Haitolewi zaka. Sawa sawa. Okay.
Unaona? Sasa kwa kweli komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba aliyetoa katoa, hata kama ni shilingi 200 lakini katoa. Na anasema kwamba sadaka ni sadaka. Anasema kwamba mbona huyo Nchumali hajatoa kitu, stupid kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba mkono wa kulia ukitoa wa kushoto sijue maana yake, unaijua wewe. Anasema unayofanya kwa ajili ya kujionesha, jua ni vumbi tupu. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba usijidanganye, Diamond ni public figure, hivyo lazima kila afanyalo liwe published. Keria yake na msapoti kufanya hivyo, na sio mbaya. Tembelea utoaji wa mapublic figure wote duniani ndipo utajua ujui. Huyu hapa anasema kwamba unataka akitoa apite mtaa mzima atangaze leo nimetoa kwa watu, huo ni ushamba bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba na Mwijaku ametoa nini kwa Mungu wake? Hata kama ni kijiko kimoja cha chai, Mungu ndio anaamua. Lakini libaba lizima kazi kumchukia mwanaume mwenzake ni vibaya sana. Mwingine anasema kwamba haka kama mwanamke ni kapuuzi kwa kweli.
Okay.
Kumsaidia Angela sio msaada. Kwanza Angela ni mwanamke mwenzie na ana matatizo. Maanake huyu hapa amekuja kumjibu yule aliyesema kwamba Harmonize ametoa nini.
Toa nini? Okay.
So huyu hapa akasema haka kama mwanamke ni kapuuzi kwa kweli. Kwa hiyo kumsaidia Angela sio msaada, maanake Harmonize kamsaidia nani?
Kamsaidie Angela.
Angela. Kwa hiyo kumsaidia Angela sio msaada. Kwanza Angela ni mwanamke mwenye matatizo kwenye mguu wake. Anasema badala usapoti unaanza kusharadia ufala wa WCB, kuwakandamiza wenye vipaji vyao na kuwasapoti watoto wa masuperstar.
Ah. Kwa support watoto wa superstar.
Kwamba WCB inakandamiza watu wenye vipaji vyao, inasapoti watoto wa masuperstar.
Kwa support na kwa support wakina nani sasa, wakina Zuchu?
Sijui. Wewe unasema kwamba wewe Samira, mapenzi yako ya WCB hata kwamba ni ya kibaguzi. Nyie ndo mnajiona mtakuja kuolewa na masuperstar, alafu mwisho wa siku mnazekea nyumbani. Pumbavu.
Kwa kusema tu vile tu, yani imekuwa kesi. Eh?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mkumbushe, maana binadamu usahau, ni kawaida yao watu kusahau. Anasema marehemu Mengi kila mwaka alikuwa anatoa sadaka Diamond Jubilee, na Bahalesa anatoa sadaka kwenye misikiti tofauti tofauti anapokwenda kuswali. Anasema hapo wanahabari wamepata kazi, nao wamepata sehemu ya kufanya kazi ili familia zao zipate riziki. Pia ni nzuri kwa walichonacho. Pia ni nzuri kwa walichonacho wengine waone ni jambo jema kutoa kwa wahitaji.
Okay.
Mwingine akaja akasema kwamba Mungu angekuumba mwanamke Mwijaku, muda huu tu ungekuwa jikoni unakatakata vitunguu mbwa wewe.
Lakini unajua hapo ni kwenye swala la utoaji, unajua na sometimes na kuna mtu alisema kwamba hivi Diamond ni public figure. Inaonekana watu sometimes waga wanafuata mtu ambaye ana jina pia, hata waandishi wa habari. Kwa mfano zile kule kwa Mkubwa Fella mbona hatujaona watu kwa wanapewa. Huenda watu wengi walikuja waandishi wa habari walienda kwa Diamond kwa sababu ana jina, kwamba Diamond tuone anaenda kufanya nini. Kigoma pia hatujaona makamera kamera wapi kwa nani Morogoro kule kwa Babu Tale hatujaona pia. Kwenda walipewa kimya kimya tu kama wanavyotakiwa watu wapewe. Lakini kwa sababu ya Mondi Ndio maana watu akajikuta na makamera mengi sana, lakini hata huenda hakuyahitaji Yeah.
Kwa sababu yeye ni public figure.
Watu huenda hakuyahitaji makamera hayo, lakini kusema tu kama atakuwa sehemu fulani, watu wakasema kwani usiende kwa Diamond, twende kwa Babu Tale kufanya nini? Twende kwa Mondi ambaye ni public figure zaidi. Umeona?
Huyu hapa akisema kwamba mwanaume mzima upo kusifia mafanikio ya mwanaume mwenzako, kama sio ujinga ni nini? Tafuta na wewe kenge wewe.
Hatari sana. Mwijaku anapostiki vitu hivyo huwa anajua kusema leo naenda kutukanwa.
Afu ajibu chochote.
Lakini mimi acha tu ni post kwa sababu nishaamua kufanya hivi, acha liende.
Huyu hapa anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, ipo siku Mungu atakupiga kofi kwa dhihaka unayoifanya, alafu umefunga. Du.
Kwamba watapigwa kofi la hatari. Haya.
Mwingine anasema kwamba kwa nini unamchukia sana Diamond? Bila kumtaja Simba huwezi kusurvive, sio? Anasema kwamba niggas mnazidisha chuki bwana. Mwingine anasema kwamba watu wametoa mkwanja alafu unafikiri WCB ni kijiwe cha kuvuta bangi. Kwamba watu wametoa mkwanja alafu wewe unafikiri WCB ni kijiwe cha kuvuta bangi. Sasa kwamba Mwijaku walishindwa mabosi zako sembuse wewe. Si ulikuwa kwa Kiba wewe, sasa upo kwa Makonde. Muulize wakina Ibra Show wapi?
Na jana naona WCB alikuwa na show. Nani yule Lavalava alikuwa Shinyanga, Rayvanny alikuwa hapo Da, nani Zuchu naye alikuwa Da live, si wote walikuwa na show.
Ningesema kwamba na wewe msanii wako Satoe atuone. Chawa wewe. Wewe mwingine anasema kwamba Mwijaku ameandika matusi kwa sababu kwamba huyo mzee anachuki sana isee, hadi huruma eti bukubuku. Sasa ni yeye kwamba sasa na yeye Satoe Hizo bukubuku.
hizo bukubuku. Kwa sababu kutoa bukubuku watu 100 100,000 hiyo, si ndio? Okay.
Mwingine sasa kwamba unakalia umbea tu, wenzio wanaenda wameshindwa mabosi zako hapo Clouds sembuse utakuwa wewe kuku tu.
Bosi wake amefanya nini? Ameshindwa kufanya kutoa pesa au kufanya nini?
Yaani Wamemshinda Mondi.
Wamemshinda Mondi. Okay, sawa sawa.
Mwingine anasema kwamba alafu wewe eti mwingine anasema kwamba tajiri gani hatoi hata mkono wa Idi aisee, huyo Makonde wako.
Huenda naye ametoa kimya kimya. Na hatujui sisi tukapinga sana. Huenda kautoa mkono wa Idi naye pia. Yep.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.